Timu ya Orlando Pirates inaonekana ni timu ambayo walikuwa wamejipanga, walikuwa wanajua kabisa kwamba Simba sio ya kuchezea. Kwa hiyo kama ulivyoona mara ya mwanzo walipaki basi, kwa maana kwamba waliamua kucheza kwanza kujihami. Lakini tunawashukuru sana benchi la ufundi chini ya kocha Pablo, wachezaji wenyewe kwa umahiri wao, na hasa kitu kikubwa zaidi ni mchezaji wa 12 ambao ni mashabiki na wanachama wa Simba. Wingi wao umewapa nguvu sana wachezaji wetu. Kwa hiyo tumeshinda goli 1-0, lakini hilo goli 1-0 sio la kubeza. Umeelewa bwana? Ni goli ambalo ushindi wake ukienda draw kule kwao umeshashinda. Ukicheza 2-1 umeshinda. Kwa hiyo ni kwamba sisi tuna mategemeo makubwa. Simba anaweza pia kufunga nje ya Tanzania. Yale ile ya kusema kwamba eti Simba anashinda tu Mkapa sio kweli. Leo tu tumethibitisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sawa? Lakini safari hii tunataka kuthibitisha kwamba tunaweza tukampiga mtu kule kule kwao ambaye ni nani? Ni Orlando. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wakitulia tena, kocha ataangalia makosa yetu, ameshawajua sasa Orlando kwa sababu tulikuwa hatujacheza nao muda mrefu. Mimi naamini kwamba tutashinda sana. Na ile lengo la kuingia nusu fainali bado liko pale pale. Kwa hiyo Simba tunataka tuingie nusu fainali kwa mbinde, kwa namna yoyote ile. Na wale wachezaji wetu wengine ambao hawakucheza kama akina nani, akina Onyango na nani, wakati huo sasa watakuwepo sasa.